Fulani, na kwa kweli leo humu ndani wote tutakuwa watoto. Kwa hiyo nitakachokieleza kwa kweli, ndugu watoto wapendwa, na mfanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye hivyo kwa kweli, na atakaye ambaye hatofanya naweza nikawa mkali. Kwa kweli nitakuwa nawatazama kwa umakini sana wale ambao wafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia somo la Pasaka kwa sababu kwa mwongozo wetu tunatueleza kwamba sasa ni masomo ya Pasaka. Tutaangalia somo ambalo linatuambia kwamba Petro anamkana Yesu. Na leo tutajifunza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, Joel, fanya basi kile kitu chetu ambacho tulikubaliana. Mpatieni mic Joel, pita hapa mbele ufanye kile kitu ambacho tulikubaliana kufanya kabla sijaendelea. Na niombe walimu, mtoto mmoja ambaye atasoma vizuri, umpe Biblia na microphone ambaye tutakuwa nasoma naye. Na nitauliza maswali lakini pia watoto wote mjibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chukua microphone. Na mmoja apatiwe Biblia na microphone. Joel, tuharakishe kidogo sababu muda tunao. Ukae tu hapo. Fanya hivyo. Unaweza ukatembea tembea. Inatosha, asante sana. Kaa vizuri sana. Sasa watoto mmemuona Joel, si ndio? Joel alikuwa anafanya nini? Sasa niombe mnyoshe mikono. Majibu ya chorus sio mazuri sana. Kuna wengine wanaweza kawa hawajaelewa hapo wanajibu kwamba wengine anaweza kusema anacheka lakini ile analia ikawa imewabeba. Ehe, nyoshe mikono. Sasa wakati mgumu. Sasa itabidi naye muona, msilaumu, naye muona ndio huyo huyo, itabidi nimchague. I say. Hebu mtoto ulikaa hapo nyuma, wewe kidogo nikupe nafasi. Alikuwa analia. Tunakubaliana alikuwa analia, si ndio? Kwa nini analia? Mnafikiri kwa nini analia? Kwa sababu gani analia? Yaani nini kilichomfanya alie? Tumemwona tu anakuja analia hapa. Nini kilichomfanya alie? Ameumizwa, amefanya nini? Yeye atatuambia, lakini sisi tujadiliane kwa nini alikuwa analia. Kwa sababu alikuwa anaona aibu. Sawa. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akawa analia kwa sababu anaona aibu. Mwingine? Yote ni majibu. Tutakuja tuone jibu sahihi baadaye. Kwa sababu hajihisi vizuri. Vizuri. Mwingine jamani, watoto mbona mchangamke? Kwa sababu alikuwa amepigwa. Kwa hiyo inawezekana alikuwa analia, pengine huko alipotoka alipigwa, ndio maana analia. Sawa. Mwingine Alice, kwa sababu kamkosea mzazi wake. Sawa. Mwingine jamani, yote ni majibu. Yaani hapa tunatafuta sababu ya mtu kulia. Kwa nini mtu anaweza akawa analia? Sio kwamba tujue specific kwa nini Joel analia, lakini sasa tufahamu kitu gani kinaweza kumfanya mtu akafanya nini akalia. Hiyo ndo maana yangu. Kwa hiyo majibu yote tunaweza kujibu ni sahihi, yanaweza kufanya mtu kulia. Watoto upande huu, kwa nini analia? Alikuwa analia. Leo
Biblia.
alikuwa anataka Biblia. Sawa. Unaweza mtu akalia kwa sababu alikuwa anataka Biblia, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mingine mikono. Bwana asifiwe. Amina sana. Yote ni majibu sahihi. Je, mtoto amekasirishwa au amekatishwa tamaa? Hiyo inawezekana pia ikawa ni majibu, si ndio? Anaweza kuwa amekasirishwa, amekatishwa tamaa, anaweza akalia kwa sababu najua machozi bana huwa hayazuiliki. Sawa. Pengine amefanya jambo fulani ambalo nafanya nini namfanya ajutie. Pale mtu anafanya jambo ambalo baadaye unaona kwamba nilifanya sio sahihi, Unaweza ukalia, maana kwa nini? Unajutia kwamba kwa nini nimefanya kitendo hichi. Hiyo pia ni sababu. Ehe. Nani aliwahi kulia kwa sababu ya kujutia jambo fulani? Akalia kwamba kwa kweli ninajuta, kwa nini nilifanya hivi? Yaani kwa nini mimi nilifanya hivi? Kwa kweli nasikitika sana. Ehe, tuambie.
Nilihuzunika kwa sababu nilipigwa na mama.
Jamani wa mama mnapiga watoto wanahuzunika. Mwingine, swali langu ni hivi. Nataka mtu ambaye aliwahi kujutia kwa sababu ya kufanya jambo fulani atuambie kwa nini alijutia. Pengine inaweza kuwa ni mambo ya ambayo sio mazuri sana kuweka wazi, inaweza kuwa magumu. Sasa ni ile rahisi rahisi tu ambao unaona ulifanyaga ukajutia. Na mimi baadaye nitaambia nishaifanyaga kitu nikajutia, kwa nini nilifanya. Ehe, Nancy, karibu.
Nilijutia kwa sababu sikujibu swali moja kwenye mtihani.
Alijutia kwa sababu aliacha swali moja kwenye nini? Kwenye mtihani, hakulijibu hilo swali. Vizuri sana. Sasa wote mmejibu vyema na wote nataka niwape zawadi. Niwape nini? Mpo tayari kupata zawadi? Haya. Sasa tunafanya utaratibu huu. Mtapasha mikono yenu, alafu mimi nitaongoza treni. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafanya mikono yangu kuashiria treni. Sasa itabidi muende na kasi ya treni. Mikono yangu ikienda taratibu na nyinyi mpige taratibu. Ikienda haraka haraka na nyinyi, yani mtabidi muende na kasi yangu mimi, sawa? Sasa wote tupashe mikono. Ambao hampashi. Kwa kweli mimi pia ni mwalimu kabisa kwa taaluma. Kwa hiyo unaweza muona yule mwalimu mbona anatufokea? Iko hivyo. Ehe. Mmepasha, naona huko nyuma mikono, hebu fanyeni juu nione kama mnapasha. Maana nashindwa kuwaona, urefu wangu hauwafikii. Sawa. Sasa nani anishikie microphone? Lakini naomba piga makofi. Mmeshapasha. Sasa tuanze, fuate mikono yangu hapa. Ehe, treni ende taratibu. Mungu awabariki sana. Jipigeni makofi tena mengi sana. Sasa yule mtoto mwenye Biblia atafungua kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 31. Tutaenda mpaka mwisho wa sura, maana mpaka mstari wa 75. Kwa nitakuwa nasoma kwa awamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa tunaelekea katika kipindi cha kukumbuka mateso ya Bwana Yesu Kristo pale msalabani, leo tutasoma habari katika Biblia ambayo inatueleza mtu ambaye alifanya kitendo, baadaye akafanya nini? Akajutia kile kitendo. Akajutia kufanya nini? Kukifanya. Je, mtu huyo ni nani? Tutafahamu hapo mbele. Najua kwa sababu nilitaja kichwa cha somo mtakuwa mmemjua huyo mtu ni nani. Lakini sasa niombe mmuhifadhi. Baada ya kufanya nini? Tutaendelea. Mtoto, mic yako ione, nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 26 anzia mstari wa 31. Soma kwa sauti.
Nao nasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Ndio. Endelea.
Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe.
Endelea mpaka nitakapokuambia ukomee.
Yesu akamwambia, amini nakwambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, "Keteni hapa hata niende kule nikaombe." Wakachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, "Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami."
Amen. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 31, lakini ukianzia hapo juu kabla, natueleza na tunaanza kutuonesha mchakato ambao ulianza kuelekea Yesu msalabani kwa nini kusulubiwa. Anaanzia Yesu na wanafunzi wake wanaketi wanakula chakula. Baada ya hapo, wakati wa jioni sasa, Yesu anawachukua wanafunzi wake watatu, Simon Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Wana wawili wa Zebedayo walikuwa ni Yohana na Yakobo. Anaondoka nao, anaenda nao mpaka Getsemani, katika bustani ya Getsemani. Anaenda kule kufanya nini? Kuomba. Lakini kabla hapo Yesu anawaeleza wanafunzi wake ambayo watatokea baadaye. Anawaambia kwamba mtachukizwa kwa ajili yangu, mtatawanyika na mambo kama hayo. Lakini Petro anaonyesha ukakamavu na uthabiti kwamba yeye kwa kweli yeye ataambatana na Yesu kila mahali. Anamwambia hata watakapochukizwa wengine wote, lakini sio mimi. Inakuwa hivyo. Baadaye wanaondoka, wanaenda sasa, wanaenda huko bustanini. Wanafika bustanini, Yesu anakwenda kuomba. Anaomba Yesu, lakini wanafunzi wake wale watatu wanalala. Wakati huo Yesu anahuzunika na kusononeka, maana anajua anachofanya nini kinachoenda kumkabili. Wanalala. Anakuja mara ya kwanza, jamani, amkeni. Wanafunzi wamelala. Kuja mara ya pili, jamani, amkeni. Wanafunzi wamelala fofofo. Mara ya tatu, Yesu anawaambia jamani, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Anawaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Huu ni mchakato wote ambao ulianza kabla Yesu kwa nini kukamatwa. Na wakati huo huo tukumbuke kwamba Yesu alishawaambia kwamba watakuja, watatawanyika, watamkimbia. Lakini mmoja wapo Petro akasema kwamba kwa kweli mimi sitakukimbia, haijalishi nini kitatokea. Kweli mara ghafla mmoja wa wale 12 thenashara anakuja na kundi la wazee. Wanakuja wameshika marungu na mitaa zinawaka, maana ilikuwa usiku. Wanafika pale, wanakuja kimbia, wanaenda. Wameshapata taarifa, Yuda akashawaambia Bwana anaelekea kule, twendeni tumfuate. Anaenda. Wanafika pale, wanaenda wanamkamata Yesu. Petro anaonyesha ujasiri wake sasa, kwa kweli mimi kama nilivyosema, sasa nionyeshe kwa vitendo, mimi Yesu nipo pamoja na wewe. Anachukua upanga wake, anamkata sikio mmoja wale askari. Yesu anamwambia Petro, rudisha upanga alama. Anarudisha. Baadaye Yesu anaponya yule mtu, sikio lake anarudi kwa zima. Anamchukua Yuda, aenda anambusu Yesu, wanamkamata. Kwenye kukamatwa hapo, kwa kweli wanafunzi wote walikimbia. Biblia inasema kwamba wote walitawanyika. Kwa hiyo maneno yakatimia kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Kwa kweli wote walitawanyika. Oh, mwingine sio alikimbilia huko kwenye vichaka huko akajua mimi nitatokea wapi. Mwingine huyo naye huko. Petro naye alisema kwa kweli mimi nitakuwa nawe, naye akakimbia. Wakamchukua Yesu wakaondoka naye mpaka kwa kuhani Kayafa. Wamefika kule, Petro ni muoga sasa, anajaribu kujificha ficha, anamfuatilia fuatilia nione nini kitampata Yesu. Anaenda mdogo mdogo, anafika anajibanza, anaenda mdogo mdogo, anajibanza mpaka amefika kwa kuhani Kayafa. Baadaye wanamuona, ehe, bwana, na wewe ni mmoja wapo? Petro anakaa, hapana, mimi sio kabisa, simjui mtu huyo, simjui. Na unaona pale mtu anaweza kuwa mkali anapolazimishwa kitu, pengine labda ni ukweli. Sasa anakana, anajipa ujasiri kwamba kweli mimi simjui huyo. Ah, sawa.
Wanamwacha. Wakati huo Yesu alishamwahidi Petro akamwambia, kama kweli wewe utanikana kabla ya jogoo kuwika utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. Kweli inaenda mahali baadaye tena Petro, mwanamke mmoja anamuona, anamwambia wenzake, jamani, huyu na yule si mmoja wa wale wanafunzi wake wa Yesu wa Nazareti. Wanamfuata tena Petro. Petro tena anawaambia, anasema anatoka na msisitizo kabisa, kwa kweli kwa nini lakini mbona mimi siye jamani, mmenifananisha mimi, siye kabisa mimi, mbona mnakuwa hivyo? Na pengine anamwambia, mbona mnakuwa hivyo? Wapo wengi sana hapa, pengine kwa nini mimi tu? Wakamwacha, akaendelea kujificha ficha. Baadaye mara ya tatu Petro anasikika akiongea kwa Kigalilaya, wale watu wanamsikia, sema huyu mbona anaongea Galilaya? Ah, hii ndio lugha ilikuwa inatumiwa na wanafunzi wake Yesu. Basi na huyu ni mmoja wapo. Wanamfuata tena, Petro, wewe na wewe ni mmoja wapo wa Yesu wa Nazareti. Petro hapo anakataa kabisa, na nadhani alipigiza mpaka miguu chini. Jamani, sio mimi jamani, vipi? Sio mimi. Anamaliza kufanya hayo Petro, jogoo linawika. Kwenye mwongozo wangu naambiwa ni hii wiki sasa kama jogoo. Sasa sijui jogoo anawikaje. Mtoto mmoja anaweza kuwika kama jogoo, nimpe fursa hii afanye hivi. Salome, jogoo anawikaje? Yeah? Jogoo. Sahau. Nani? Nani? Watoto jamani, vipi? Haya, Maige. Wika. Jamani, jogoo uko nyumbani. Nyumbani. Mtawika wote msijali. Lazima jogoo anaonekana zaidi mara tatu.
Kokoriko.
Safi sana. Mwingine ni Alex, na hata kaulie kama kuku. Nakuja usijali. Sawa. Elisha Mkoi. Mnaweza mkaona kwamba kuna kuku wa aina mbalimbali. Kuna kuku wa aina mbalimbali. Huyu ni kuku. Sasa sijajua aina za kuku. Mwingine wa mwisho, sio kusema mwalimu umeninyima nafasi. Mwingine wa mwisho sasa natoa nafasi ya mwisho. Ali. Huyu anaonekana ni yule jogoo mwenye hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana, punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunaweza tukauona ujasiri ambao Petro alionyesha hapo kabla na hali jinsi ilivyokuwa baada ya ile jaribu kufanya nini? Kufika. Ndio maana Yesu akamwambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Sasa baada ya ile jogoo kuwika, nini kilitokea? Mwanaomba aoneshe ile zana watoto waone. Tazameni hiyo picha kwa makini sana, baadaye nitawauliza maswali. Watoto na watoto wakubwa nimewaacha. Kwa kweli swali linalofuata ni la kwenu. Na lazima mshiriki. Mwalimu aoneshe hiyo picha. Jaribu kutembea tembea nayo ili wote waone. Fika mpaka kule nje mwalimu. Sasa bahati mbaya picha ipo moja, tuvumiliane tu, tutaona wote kwa wakati. Mwalimu, endelea kupitisha hiyo picha.
Darasa la leo mmeona? Petro anafanya nini? Analia, amejutia dhambi zake.
Waoneshe, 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 waoneshe. Upande huu mmeona picha? Mmeona? Jamani, mmeona picha? Jaona vizuri? Taona msijali. Upande huu picha tumeiona? Vizuri, mmeiona? Sawa. Na huku pia si mmeiona picha? Sawa sawa, vizuri sasa. Sasa Utajua tu hivyo. Neema ya kusikia ujibu. Aliitwa nani kuhani? Hope. Kuhani aliitwa nani? Eti Nancy, Joeli. Wewe baada ya kulia basi tena ujibu maswali. Jibu la maswali bwana. Ehe. Aliitwa kuhani nani? Kale. Aliitwa kuhani nani? Jamani, sasa wakubwa, sasa natakuwa na wakubwa. Aliitwa kuhani nani yule? Kabla ya watoto. Naona mnawasakizia kweli. Zamu yenu. Mimi nataka na nyinyi mjibu. Mnisamehe sana kama nitakuwa ninawakosea, lakini naomba tu mnijibu. Aliitwa kuhani nani? Mama mchungaji. Aliitwa kuhani nani? Ehe, naona kuna mkono. Mmeshatafuta. Sawa.
Aliitwa kuhani Kayafa.
Yaani umedondosha herufi moja kwenye hilo jibu lako. Aliitwa kuhani nani? Sasa jibu lenu kama liko sahihi ni wape ile ya wote. Mjibu. Sasa kwenye wote. Sasa nitawapa kila watu watajibu. Upande huu naona mmenyosha kwa pamoja. Aliitwa nani? Kayafa. Vizuri sana. Na upande huu aliitwa kuhani nani? Kayafa. Vizuri sana. Sasa pashe mikono tuwapigie makofi. Jamani, pashe mikono. Nyuma nimesema mtakuwa mnapasha namna hii ili niwaone. Haya, tutapigia makofi ya mvua. Tutaanza tone moja, tutakuja la pili, la tatu, la nne. Tukimaliza ya tano tutamalizia na kufanya sawa, maana yake mvua inanyesha. Haya, tupashe mikono na twende kwa taratibu. Kuna wale wa kuvuruga, tusivuruge tafadhali. Twende kwa taratibu. Haya, tuanze tone moja. Jamani, kweli moja. La pili, la tatu, la nne, la tano. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu ni sahihi, alikuwa kwa kuhani Kayafa. Mungu awabariki sana. Mwalimu, picha iko wapi? Inyanyue tena juu, wamuone Petro. Bado na swali kuhusiana na Petro kwenye hiyo picha. Kwa nini Petro amefunika uso wake? Tunamwona Petro kakaa hivi. Kwa nini amefunika uso wake Petro? Kwa nini? Ndiyo mama, karibu. Na wanafunzi wameanza kuelewa jamani.
Petro aliona aibu.
Vizuri sana, vizuri sana sana sana. Ningekuwa ni daftari ningekuandikia excellent. Bwana Yesu asifiwe. Aliona aibu. Vizuri, vizuri, vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona pale unapofanya jambo ambalo baadaye linakufanya ujute, unaona mpaka aibu. Jamani, hivi ni kweli ni mimi nilifanya hivi? Maana yake unakuwa ni kama unachukia mwenyewe. Unaichukia nini? Nafsi yako. Vizuri sana. Huwa napenda mtu akinyosha mkono nimpe nafasi tu. Hata kama jibu limeshatoka napenda tu nimsikie na yeye anasema nini. Karibu.
Alikuwa hataki kuonekana ya kwamba ni mwanafunzi wa Yesu.
Alikuwa hataki kuonekana kwamba ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa kiasi chake, lakini jibu sahihi alikuwa anaona aibu. Je, Petro alimwahidi nini Yesu? Petro alimwahidi nini Yesu? Jamani, wanafunzi wangu upande huu mnaniangusha. Danieli, Joshua, karibu. Yaani umenyosha mkono nimekuona, lazima nikupe nafasi.
Alimwahidi Yesu atakwenda naye popote atakakokwenda.
Na wewe ninakuandikia very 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 good. Vizuri sana. Mwingine asema alimwahidi kwamba Yesu atakuwa naye kokote anapokwenda. Ni jibu sahihi. Vizuri sana, vizuri sana. Vizuri sana. Upande huu nimekuona nakuja. Sasa hapa mko wawili, aanze huyu.
Alimwahidi kuwa hatamsaliti.
Mwahidi kuwa hata msaliti. Vizuri. Na wewe?
Alimwahidi ya kwamba hatomkana kamwe.
Kiongozi wangu wa ibada mimi huwa sio mzuri sana kwenye kutunza muda. Kwa hiyo unaendelea kunikumbusha. Tunaweza tukafika saa 9. Tupo humu ndani, tukasema sasa ni kwa wengi. Joy, karibu.
Wajapochukia wote, mimi sitakuchukia kamwe.
Ameamua nukuu kabisa kama maandiko yanavyosema kwamba Petro akamwambia, wajapochukizwa wote, mimi sitachukizwa. Karibu.
Alisema sitakukana kamwe.
Sema sitakukana kamwe. Very nice. Ukiona nakupa marks za Kiingereza maana yake jibu lako ni sahihi sana. Ndio maana kwa jana Kiingereza kidogo alama zako very nice, very good, excellent. Sawa. Kwenye picha mliweza kumuona Yesu kwenye picha? Mwalimu, naomba hiyo picha. Yesu hajaonekana. Jamani, Yesu haonekani, hem tazameni hii picha. Huyu mtu aliyefungwa kamba anatazama nyuma, anamtazama Petro ni nani? Ni nani? Sasa mnaposema hamjamuona Petro jamani. Upande huu si mnamuona? Mnamuona Yesu anamtazama Petro, si ndio? Upande huu si mnamuona Yesu? Mama Shushu si mnamuona? Safi sana. Very nice. Sasa tupite kote ili na wengine msije msema hamjamuona. Si tunamuona? Tunamuona Yesu anamtazama Petro, si ndio? Si tumemwona bibi? Ah, sawa. Huku nje Yesu anamtazama Petro akiwa analia, si tumemwona? Tunakubaliana tumemwona. Huko nyuma tumemwona? Ah, asante. Sawa. Kama wote tumemwona basi ni vizuri sana. Sawa, asante mwalimu. Shika. Kwa nini Yesu anamwangalia Petro? Unafikiri Yesu alikuwa anawaza nini alipokuwa anamtazama Petro? Karibu.
Alikuwa amemwambia kuwa jogoo akiwika amkane mara tatu.
Kwa hiyo alikuwa anathibitisha kwamba unaona umenikana. Vizuri. Very nice. Karibu.
Alimwambia kwamba atamkana mara tatu na imetimia.
Vizuri, vizuri sana. Wanafunzi wakubwa, mtaki kujibu? Jaribuni basi. Alikuwa anawaza nini? Mwalimu wangu, Mwalimu Jude, niambie Yesu alikuwa anawaza nini alipokuwa anamtazama Petro pale?
Yesu alikuwa anawaza kwa Petro kwamba lile ili kusudi andiko litimie, alimwambia kwamba utanikana mara tatu. Ndivyo ilivyokuwa.
Vizuri sana mwalimu wangu. Na kweli mwalimu wangu namwamini sana. Kwa kipindi unifundisha ninamwamini sana. Sina mashaka na majibu yake. Kwa hiyo nimwambie tu excellent. Karibu.
Kwa sababu alimwangalia Petro, kwa sababu Petro aliahidi ya kwamba wakikasirika wote sitakasirika kamwe, na Yesu aligeuka ili kuthibitisha ya kwamba yametimia.
Well done. Well done. Vizuri sana. Amen. Jipigeni makofi sana. Kwa ndugu zangu, tunaweza tukaona jinsi mchakato ulivyokuwa kwamba imani aliyokuwa nayo Petro na ule ujasiri aliokuwa nao Petro baadaye ulikuja ukaondoka. Je, unafikiri kwa nini? Pengine labda ni uvivu wa kina Petro kuomba pale ambapo Yesu alikuwa anaenda kuwafuata kuwaamsha kwamba jamani tuombe, tuombe, lakini wakafanya nini? Wanalala. Na ndugu yangu, neno la Mungu linatukumbusha kwamba kumbe sisi wa Kristo tunapaswa kumuomba Mungu kila wakati, tukesha tukiomba kila wakati, ili tusifanye tukaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Petro. Lakini Biblia inatuambia kwamba Baadaye Petro alikuja akaandika kitabu. Hii ilikuwa ni somo langu la kwanza. Mwanafunzi wangu fike hapo haraka. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Unisomee. Umefika? Kama hujafika nikusaidie. Sawa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, japo nitarudia kuone ambayo nitaanza mstari wa 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya majuto ya Petro, baadaye alikuja akaandika kitabu hiki akatueleza kwamba juu ya majaribu, na yeye akawa ni mmojawapo waliopitia majaribu, akaeleza kwamba kujaribiwa kwa imani yetu ni kama vile dhahabu na inapopitishwa kwenye nini, kwenye moto, ili baadaye kwa nini ikaweze kupata utukufu. Alafu tunakubaliana kwamba dhahabu ili ing'ae sana huwa wanaipitisha kwenye moto, si ni hivyo? Kwa hiyo tunakubaliana hivyo. Na tunaona baadaye imani ya Petro kwa Yesu iliendelea kuwa thabiti. Na kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 32, Yesu anamwambia Petro kwamba nimekuombea wewe kwamba imani yako ifanye nini, isitetereke. Na kwa kweli imani ya Petro ifanye nini, haikutetereka. Tena hivyo kwa ajili ya muda. Sasa wanafunzi wangu wapendwa, tuna wanafunzi wangu, maana sema wote ni watoto. Tuna mstari wetu wa kukariri. Mwalimu, niombe wapitishie mstari wa kukariri na wote waseme. Tuseme wote kwa pamoja. Na wenye Biblia mfungue ni Mathayo sura ya 26 mstari wa 41a. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41a ambao unasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Si tunauona watoto? Wazazi bila shaka tumefika, ndio? Ili niweze kuwaruhusu wote kwa pamoja tuseme sasa. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41a. Nataka nisikie kama wote tumefika, tuweze kusoma kwa pamoja sasa. Tumefika? Wazazi kama tumefika tupungiane mikono ili nione sasa niweze kuruhusu watoto wasome. Na upande huu tumefika. Upande huu pia tunakubaliana tumefika. Huko pia tumefika. Mathayo 26:41a. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Tuwa tunasema hivi, nikiwaambia semeni mstari kwa mnaanza Mathayo sura ya 26 mstari wa 41a, nao nasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Wataanza watoto wangu wa Sunday school kuwafundisha, baadaye nyinyi wazazi mtafuata. Bwana Yesu asifiwe. Haya, watoto itikeni mwalimu. Watoto, watoto. Haya, tuseme mstari wetu wa kukariri. Mathayo. Watoto. Haya, watoto wote wakubwa kwa wadogo, tuseme mstari Mathayo. Msemi.
Nao unasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Amen, jipigeni makofi mengi sana. Bila shaka Mungu awabariki. Bila shaka tukirudi nyumbani wazazi wako wanatuuliza mmejifunza nini? Mstari wa sasa watoto naomba leo hawa wazazi wawatajie kichwa cha somo, mstari wa leo, kitabu tulichosoma na mstari wa kukariri wawasemee huko nyumbani. Sawa? Tumekubaliana watoto, si ndio? Leo muuliza wazazi, jamani wazazi mmejifunza nini? Mmesoma wapi? Mstari wa moyoni ulitoka wapi? Wazazi wawasomee. Na mzazi ambaye anasema vizuri sana tutamtambua. Watoto mtakuja mnipe majibu wiki ijayo. Uniambie mwalimu, mimi mamangu nilipomwambia akaniambia sogea.
Niache mimi na shughuli zangu. Niache nipike mimi chakula kitaungua. Baba ulipomkuta naye akamwambia, wewe usiona kazi zangu hapa. Hebu niache. Au mwaripoti. Na kwa kweli nitawafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Nitawafuatilia kuwaeleza kwamba sio kwamba nitawashtaki, hapana. Niwaambia jamani wazazi, tu kama tunavyowahimiza watoto, basi na sisi pia fanya nini? Tuongoze kwa mfano. Tuongoze kwa nini jamani? Kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mzazi akasema vile mstari huu tutampa zawadi. Tunakubaliana hivyo, tutamtafutia zawadi. Kwa hiyo wiki ijayo nitamuomba kama kiongozi atatoa nafasi mzazi mmoja aje atuambie tulisoma mstari gani, akiweza tutampa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Tulikuwa na somo ambalo linatuambia kwamba Petro amkana Yesu. Kama nilivyosema, somo letu linatueleza, linatupelekea katika kipindi ambacho tunakielekea cha Pasaka, juu ya mchakato mzima ulivyokuwa mpaka kuteswa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Na nashukuru kwamba mmenichukulia kama mtu na hapa neno, hamjanichukulia kwa mwili wangu. Mwingine mngesema huyu ndio anayetufanya sisi tunapiga makofi ya treni na ya mvua. Hivi kweli ni huyu? Lakini nawashukuru sana kwa sababu kwa kweli Mungu amewatumia, mmekuwa watulivu mno. Na kwa kweli jipigeni makofi, mmekuwa watulivu sana. Mungu awabariki sana na namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Naona muda umeenda sana. Nitaomba kwa ajili ya neno tulilosoma. Baada ya hapo nitamkaribisha kiongozi aendelee na ratiba zinazofuata. Bwana Yesu asifiwe. Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa wema wako na fadhili zako nyingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa sababu unatupenda, unatujali na kutulinda. Nasema asante kwa ajili ya neno lako la uzima na kutukumbusha juu ya mateso ya Yesu Kristo na kutufundisha juu ya imani zetu, kuwa na imani thabiti katika wewe. Asante Jehova kwa sababu ni mwema. Asante Mungu kwa sababu neno lako linasema kwamba watoto wetu watafundishwa na wewe. Anasema asante Mungu kwa sababu wewe umetufundisha. Na kushukuru sana kwa ajili ya neno hili. Kapate kuwa mbegu katika kila mmoja, kapate kuzaa matunda.